Moja kati ya kitu ambacho Waafrika wengi hatuna ni kuweza kuandika maelezo mbalimbali kutuhusu sisi katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano, Google kuna kitu kinaitwa Wikipedia. Wasanii wengi duniani, watu mashuhuri wengi duniani wameandika maelezo yao huko, mfano CV zao, historia zao na kila kitu. Endapokuwa mtu hata akifariki leo, historia yake inadumu. Lakini siku ya leo nakuletea CV ya Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba Sport Club, lakini nilitamani sana nikuletee na moja kati ya CV kumhusu msemaji wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi ambaye anafahamika kama Haji Ramadhan Sunday Manara, ambaye ni mtoto wa Manara, mtoto aliyezaliwa katika familia ya Wanayanga, akakuwa akiwa shabiki kindakindaki wa Simba, hatimaye akaigeukia Msimbazi na kuwa sehemu yake ya maisha. Mpaka sasa amekuwa msemaji wa klabu ya Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba baba yake Mzee Ramadhani Manara mwenye umri wa miaka 63 nadhani sasa, ambaye alizaliwa katika mji wa huko Kigoma, akasoma huko, akakulia huko, hatimaye akaweza kuenda kuhamia Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini alishawahi kuwa mchezaji wa klabu ya Yanga katika miaka ya 74 na bado mpaka sasa ni mwanachama na mtu ambaye shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga ama Young African. Alishawahi kuichezea pia timu ya taifa. Sunday Manara ni mmoja kati ya wananchi wa Tanzania ambao waliweza kubarikiwa kuweza kutoka Tanzania na kwenda kulipwa huko soka la nje, ama walinufaika na soka la kulipwa huko nje. Hatimaye baadaye wakaweza kurudi nyumbani na kustafu soka na kufanya michakato mingine. Mpaka sasa Mzee Ramadhani Sunday Manara heshima yake ipo kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wakongwe walichezea klabu ya Yanga, timu ya wananchi, lakini pia walichezea timu ya taifa ya Tanzania. Sasa nimejaribu sana kuweza kutafakari ule ugomvi na mgogoro ambao ulikuwepo kwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pamoja na Haji Manara ama Haji Ramadhan Sunday Manara. Wengi katika video ambayo niliwawekea kumhusu Haji Manara akiwa analalamika, walitamani sana niwaletee historia ya Haji Manara pamoja na CEO Barbara Gonzalez. Nikasema sio kesi yangu, ni simu na internet. Nikaingia mtandaoni kutafuta historia za hawa wawili ambao kwa sasa wamekuwa ni kama watani wa jadi, kama ilivyo kwa Simba na Yanga, kila siku kuna jambo jipya linaweza kuibuka. Lakini Barbara Gonzalez yeye hajaweza kuzungumza chochote, ndio maana nikasema hakika nina nafasi ya kuweza kutafuta CV zao niweze kuwachambua. Lakini Haji Manara mjanja mjanja sana, amenikimbia, CV yake hajaiweka mtandaoni. Kidogo nilichoweza kukipata ni kumhusu Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Huyu anayefahamika kama Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club, yeye amezaliwa katika nchi ya Tanzania maeneo ya Dar es Salaam miaka kadhaa iliyopita, baba yake akiwa ni raia wa Colombia na mama yake akiwa ni Mtanzania. Mbali kuwa msaidizi wa Mohamed Dewji, pia aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa taasisi aliyoweza kujiunga nayo April ya mwaka 2016. Mohamed aliona udogo ana manufaa, ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza, basi wacha aweze kuijenga klabu ya Simba, akamvuta Simba pia, mpaka sasa yupo katika klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Na alivyoweza kujiunga katika taasisi ya Mohamed Foundation, alijiunga mwaka 2016, ambapo lengo kubwa la foundation hii imekuwa ni foundation ambayo inatoa msaada wa huduma za kijamii kwa makundi mbalimbali nchini Tanzania. Lakini pia huyu huyu Barbara Gonzalez pia anahudumu katika bodi ya ushauri ya taasisi ya Young African Leader Initiative iliyo chini ya rais wa zamani wa Marekani anayefahamika kama Barack Obama, ambayo lengo lake kubwa ni kuwekeza katika viongozi wa kizazi cha baadaye barani Afrika. Mbali na wadhifa huo, Barbara pia ni mshauri wa taasisi ya Deloitte Consulting Limited Tanzania, na pamoja na hilo amefanya kazi katika miradi kadhaa iliyo chini ya mashirika makubwa duniani. Miongoni mwa mashirika hayo ni USAID, UNICEF, Benki ya Dunia na Plan International. Mwanadada huyo ana uzoefu wa kutosha sana na ni mbobezi wa masuala ya utawala na uongozi katika shahada ya uzamili ya utawala na maendeleo Aliyoipata katika Chuo Kikuu cha Uchumi na Sayansi ya Siasa kilichopo London huko England. Alipata shahada yake ya kwanza aliipata katika Chuo Kikuu cha Mantorville College kilichopo huko New York, Marekani, ambapo alihitimu kwa ufaulu wa juu katika sayansi ya siasa na uchumi. Nilitamani sana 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 tuweze kumwangalia na ndugu yetu msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, ambaye naweza nikasema ni moja kati ya watu ambao waliamini vile alivyo sio kilema na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, na kweli akaingia duniani akajaribu akafanya. Alivyofanya akaonekana na wengi wakamwamini, na mpaka sasa klabu ya Simba kwa kiasi chake bila yeye inawezekana itakuwa haina mwamko kama ule ambao tumeweza kuzoea. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Mimi siku ya leo nimekusogezea CV ya Barbara Gonzalez. Panapo majaliwa nikibahatika kuipata CV ya Haji Sunday Manara, nitakusogezea hapa hapa. Karibu sana.